Wilaya za Kakonko, Kibondo, Kasulu na Buhigwe mkoani Kigoma zimeanza kutumia umeme wa gridi ya taifa ambao kutumika kwake kutaiondolea serikali gharama ya shilingi bilioni 22 ambayo ilitumika kila mwaka kuendesha majenereta ya mafuta na kwa sasa kunatajwa kuwa chachu ya maendeleo kupitia uwekezaji wa viwanda. Mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Isaac Mwakisu akiongoza zoezi la uzinduzi wa umeme wa gridi ya taifa wilayani Kasulu usiku huu wenye msongo wa kilovoti 33 amesema uwepo wa nishati hiyo kutakuwa ni kichocheo kikubwa cha kiuchumi kupitia uwekezaji wa viwanda ambao ulikwama licha ya mkoa huo kuwa katika eneo la kimkakati kwa kupakana na nchi kadhaa za Afrika ya Mashariki. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.
Nielekeze hapa kwa ndani.
Eh, bonyeza tu pap. Bado. Safi kabisa. Yaani hapa sasa ndio.
Sasa tayari.
Yaani mtaani umeme tunaanza washeni basi.
Umeme sasa watu walishashangilia.
Sasa baada ya kuunga laini yetu ya Kakonko pale Kibondo na kuunganisha laini ya Makere inayotokea hapa kwenda kukutana ya Mabamba pale Kibondo, ina maana kwamba na ile ambayo ya Kakonko ambayo imekwenda kuunga Nyakanazi, sasa hivi tuna uwezo wa kupata umeme moja kwa moja wa gridi kutoka Nyakanazi kuja mpaka Kasulu na vile vile kusafirisha mpaka Buhigwe. Sasa kinachofanyika ni kwamba umeme tutaupokea kwenye msongo wa 33, tutausafirisha kwa njia zile ambazo za 33 ambazo tayari zipo kwa kwenda Buhigwe. Kwa hapa ina maana itakwenda Buhigwe na kuendelea mbele. Naweza kwa sababu kuna laini ikiungwa na Uvinza, ina maana tunaweza kuufikisha mpaka Uvinza. Na hiyo ya Makere kwa sababu tayari ilikuwepo na imeungwa na Mabamba, kwa hiyo umeme ukiingia Kibondo unakuja na laini ya Mabamba na itaingia kwenye busbar yetu na hapa tunausambaza. Lakini pia umeme tutaushusha kwenda kwenye 11 ili kuwalisha wale wateja waliokuwa kwenye 11 kwa kutumia transformer hii. Kwa hiyo zamani tulikuwa tuna step up, sasa hizi tunashusha, tuna step down. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba kwa sasa hivi procedure zetu itakuwa ni kwamba umeme tutaupokea kwa breaker ya Makere, utaingia kwenye busbar. Ikishaingia kwenye busbar tutaupeleka kwenye tutaupeleka kupitia, tutawasha transformer ambayo itashusha kwenda 11. Sasa wakati tunashusha kwenda 11 lazima tuzime mitambo sasa. Tunaizima kwa sababu umeme huu unaotoka huku na huku, ili uweze kuunganisha kunatakiwa kuwe na vifaa maalum. Vifaa hivyo havipo. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu lengo lilikuwa ni kuzima kabisa kituo, tutazima kituo. Ina maana kwamba sasa wataanza kula umeme kutoka Nyakanazi ambao ni wa grid ya taifa. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, kama nilivyosema kwamba umeme ukiingia tutawasha transformer hii. Kabla hatujaiwasha tutazima mitambo yetu. Kwa hiyo mji mzima utakuwa kwa giza. Wakati katika dakika 5 hizo tukisha umeme ukishafika kwenye bus bar ya 11 tunawasha fida yetu ya mjini, wataanza kupata umeme na Wabuhigwe wataendelea kupata umeme kama kawaida.
Kwa furaha kubwa katika wilaya ya Kasulu tumezindua umeme wa gridi kwa mara ya kwanza tangu hii wilaya imezaliwa. Umeme wa gridi umezinduliwa leo ukiwa na nguvu ya kilovolt 33. Yanazima rasmi majenereta ambayo yalikuwa yanatumika wilayani Kasulu kwa ajili ya kujenerate umeme kuwapelekea wananchi wote. Majenereta haya yalikuwa matatu. Kwa muktadha wa historia ya umeme wilayani Kasulu, majenereta mawili ya kwanza yaliwezwa kusimikwa hapa na kutumika 2010 na baadaye likaja kuongezeka moja mwaka jana, na sasa baada ya hapo majenereta hayo leo rasmi tumeazima ili umeme wa gridi uweze kuendelea mbele. Umeme huu tulikuwa tunausubiri kwa hamu kwa muda mrefu sana. Lakini nipende kusema kwamba umeme tulikuwa tunatumia wa majenereta ulikuwa na hasara nyingi sana kwa serikali. Hasara ya kwanza, umeme huu katika majenereta matatu ulikuwa na uwezo wa kuzalisha umeme wenye megawatt 3.75 ambaye ilikuwa ni capacity ndogo sana kwa Walaji wote au wananchi wote wanaotumia umeme katika wilaya ya Kasulu.
Na kwa kweli kupitia mafanikio haya makubwa ambayo sasa tunayaona katika serikali yetu hii ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan na mkoa wa Kigoma kwa ujumla. Sasa tunamuelewa vizuri sana rais wetu, na sisi wana Kigoma, mimi nasema kwa niaba yao, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala na kimechukua eneo kubwa na tuna watu wengi. Tunasema Mama Samia ni yeye, ni yeye mama anaupiga mwingi.